Ninaona wingu limefunguka katika ulimwengu wa roho. Acha ambaye ameandaliwa kupokea muujiza aanze kupokea dakika hii. Yule ambaye Bwana amemkusudia kupokea maajabu, acha aanze kupokea yale mapepo ambayo yamekufunga, yamekutesa, acha sahihi ya kuachie katika jina la Yesu. Kama kuna Maimuna yuko mahali hapa amekushikilia, nasema kwa damu ya Yesu aanze kukuachia. Ona huyu hapa ambavyo Mungu anamgusa sasa. Mama yangu, Mungu anakukumbuka. Kuna vita ambayo shetani ameendelea kukufuatilia kwa muda mrefu. Bwana anakukumbuka saa hii. Bwana anakukumbuka, kamera yako sio mbali. Bwana anakukumbuka saa hii, maana roho ya kinabii iko mahali hapa. Mungu anaenda kukugusa na majira haya na dakika hii Mungu amekukumbuka. Bwana anakupa muujiza. Kama umekuja siku ya leo unataka Mungu akuguse, Bwana atakugusa leo.
Oh yes.
Kama umekuja ili Mungu aseme na wewe, leo atasema na wewe.
Jesus. Hallelujah.
Hakuna miungu katika ukoo wako ambayo itaendelea kukushikilia.
Ndio. Oh yes.
Hakuna miungu ya jamii yako inayokuzunguka ambayo itaendelea kukuzuia.
Yes. Oh yes.
Bwana wa majeshi atakutetea. Bwana wa majeshi atakugusa.
Jesus.
Bwana wa majeshi atakukumbuka. Acha upokee muujiza. Kuna upako ninauona Bwana upako. Aona upako, kuna watu wanaanza kupokea upako.
Jesus.
Acha upako uanze kuja.
Yes.
Acha upako uanze kuja.
Oh yes.
Upako uanze kuja juu yako. Neema ya Bwana ianze kuja. Yule ambaye yuko tayari juu yako, pokea muujiza kuanzia sasa. Pokea upako kuanzia sasa. Pokea. Ninaona kuna watu wanaguswa. Ninaona anga la Bwana limefunguka. Ninaona Bwana ananiambia ya kwamba jioni ya leo kuna watu wataguswa. Kuna watu ambao Mungu anawagusa. Kuna watu ambao watakutana na mkono wa Bwana kwa namna ambayo hawajawahi kukutana nayo, kwa sababu Bwana anawakumbuka.
Oh yes. Jesus.
Yale yaliyofichwa yanafichuliwa kwa uwezo wa Bwana.
Oh yes.
Yale yaliyokuonea kwa siri hayataendelea kukushikilia.
Yes.
Yale yaliyokung'ang'ania hayataendelea kuwa na wewe.
Ndiyo Bwana.
Bwana Yesu atakugusa leo.
Ndiyo Bwana.
Bwana Yesu atakugusa leo.
Ndiyo Bwana.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Ndiyo Bwana.
Katika damu ya Yesu aliye hai.
Ndiyo Bwana.
Ushike tumbo la huyu hapa.
Shakarababababababa.
Rabababa.
Prophesy.
Rabashekete pata pata pata.
Thank you, Lord Jesus.
Ninaona Bwana ananiambia niguse tumbo lako.
Oh yes.
Maana yake kuna roho ambazo zinafanya kusudi la kuzuia tumbo lako. Ninaona katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuna roho zinafanya vita na tumbo lako. Kuna wakati roho za shetani hazitaki tumbo lako lipate uzazi, na unapopata watoto kwenye tumbo, kuna vita inainuka katika ulimwengu wa roho. Lakini siku ya leo neema ya Bwana inakugusa. Hakuna kizuizi ambacho kitazuia watoto kwenye tumbo lako, hakitazuia wasizaliwe katika jina la Yesu aliye hai.
Jesus. Oh yes. Jesus.
Bwana anakupatia neema, Bwana anakupatia neema, Bwana anakupatia neema.
Oh yes. Yes.
Siku ya leo ni siku ambayo Bwana aliiandika kabla hujakuwepo, ya kwamba wewe utakuwepo na ya kwamba Bwana atakugusa na wewe utamtukuza.
Yes. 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 Nabii wa Bwana, ule unabii uliotoa kwa huyu binti ni kweli hakika, na watu wa Mungu walio wengi wanafahamu kwamba ulichosema ni kweli hakika, na tunaamini Mungu wako atamsaidia.
Naam. Okay? Yes. Ehe. Ni kweli kabisa.
Thank you Jesus.
Mungu anamtokea.
Yes.
Dada yangu, hebu mpe maiki nabii hapo. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Dai.
Ninaona kuna ndoto mbaya ambazo huwa zinakusumbua kila wakati. Ninaona kuna ndoto ambazo huwa zinakutembelea.
Ndiyo, ni
Katika jina la Yesu. Hebu naomba mtu mmoja amshike tumbo huyu, ninaona kuna kitu kinazunguka kwenye tumbo lake.
Thank you Lord.
Na Bwana Mungu atakiondoa kwenye tumbo lake.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
Thank you Lord. Jesus.
Kila ambaye amefungwa mahali hapa, hakuna shetani ataendelea kumshikilia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mama, naomba unyoshe mikono yako juu.
Prophesy. Thank you.
Ninaona Mungu analeta msaada juu yako.
Oh yes.
Sijui unanielewa? Mungu ananiambia kuna machozi ambayo umekuwa unalia kila wakati. Ninaona kuna machozi huyu mwanamke analia. Ninaona machozi yanakuja. Mungu ananiambia shetani amefanya vita na maisha yake Kwa muda mrefu, lakini leo hii Bwana ananiambia roho ya giza ambalo lilikuwa limemfunga na ya kwamba lisiwepo kuanzia sasa, na kuanzia leo vita yako imeisha.
Oh yes. Power. Oh yes.
Nasema vita yako imeisha, vita yako imeisha mama, kuanzia leo hautalia tena. Una watoto wangapi?
Wawili.
Mmoja wa mwisho ana umri gani?
Ana miaka 4 kasoro.
Kwa nini hajapatikana mwingine?
Sijajua.
Haujajua. Kilio chako kimeisha. Sema kilio chake kimeisha.
Kilio chake kimeisha.
Sema tena kilio chake kimeisha.
Kilio chake kimeisha.
Sema tena kilio chake kimeisha.
Kilio chake kimeisha.
Mshike tumbo lake, mshike tumbo lake.
Thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Wale adui waliokushikilia kwa muda mrefu, wale pepo na mizimu iliyokushikilia kwa muda mrefu kukunyima furaha, kuanzia sasa naiondoa, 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 naiondoa kila madhabahu ambayo ilijengwa juu ya maisha yako ili kukupa huzuni, kukunyima furaha, kuanzia siku ya leo hautaiona.
Karabash. Rabas. Yes. Oh yes. Yes. Jesus. Thank you, Lord.
Shike hapa kifua. Hakuna maadui tena juu yako, na sasa hivi wanaondoka kabisa, wanaondoka kabisa, wanaondoka kabisa.
Oh yes.
Jaribu lako limeisha kuanzia siku hii ya leo, na kuanzia sasa kuna mitego ambayo ulitegewa kwenye miguu yako ulikanyaga. Naona kuna roho fulani ambayo alikanyaga njiani.
Yes.
Amen.
Amen.
Alafu ninaona shetani, mtego aliokuwa amemtegea ni ili kuangaisha nyumba yake. Sijui tunaelewana vizuri?
Yes, Lord.
Ili kuiangaisha nyumba yake, lakini huo mtego hautakuwepo.
Yes.
Hebu mshike mguu wa kushoto, ndio mahali alipokuwa amekanyagia.
Kule kule.
Bwana ameishamaliza vita yako mama. Kuanzia leo kila huzuni ambayo ulikuwa nayo hautaendelea kuwa nayo kuanzia siku hii ya leo. Bwana ameisha kuondolea mateso yako na huzuni yako. Haleluya.
Amen.
Baba, ninakushukuru ya kwamba ulisema ya kwamba tuizime mishale yote ya yule muovu shetani.
Yes. Jesus.
Kuanzia sasa ninachomoa kila ule mtego uliokuwa umemnasa, hautakuwepo tena katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Na sasa umeondoka. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen. Power.
Ongeza makofi yako, ongeza makofi yako.
Oh yes.
Mama, unataka kuongeza mtoto? Unataka kuongeza? Ainua mikono yako juu. Sema, Ee Yesu, asante kwa wakati huu. Mshike tumbo lake. Sema asante kwa wakati huu. Asante kwa kunikumbuka. Asante kwa kunipa neema. Kuanzia siku hii ya leo, tumbo langu limepokea. Kuanzia leo hakuna uchawi wala uganga. Imekuwa. Sioni makofi kama kuna watu, nahisi kama kuna watu wamelala usingizi. Kuna yule pale binti nitaka mumpe maiki nabii. Yule pale.
Oh yes.
Mwanangu, una mtoto kabisa na unatarajia mtoto wa kwanza azaliwe, si ndio? Ainua mikono yako juu. Haleluya. Sio kwamba ameniambia, kwani ameniambia nilikuwa naye mimi? Sikuwa naye, si ndio? Mimi naongea yale ambayo ndiyo ninayoyaona. Sema amen. Kwani aliniambia yeye hana mtoto? Ila Mungu ambaye amemuumba ndio anamjua. Sawa sawa, ndio anamjua. Sema ee Yesu, ninaenda kuwa mama, ninaenda kuwa mama.
Naenda kuwa mama. Ninaenda kuwa mama.
Mume wako yuko wapi?
Ipo hapa
Haya, mwite hapa.
Yuko nyumbani ila anaishi mji huu, ndicho anachomaanisha.
Umekaa naye muda gani?
ndani ya mwaka mmoja.
Ndani ya mwaka mmoja. Haya. Sawa. Basi mwambie anaenda kuwa baba, wala uchawi hautazuia sio baba.
Power.
Sema amen.
Amen.
Katika jina la katika damu ya sema imekuwa kabisa kabisa.
Yesu. Yesu. Imekuwa kabisa kabisa.
Haya, sema asante Yesu kwa kuwa umenitendea.
Asante Yesu kwa kuwa umenitendea.
Asante Yesu kwa kuwa umefanya.
Asante Yesu kwa kuwa umefanya.
Haya, nenda katarajie na mume wako kuitwa baba na mama.
Power.
Naomba uinue mikono juu.
Yes.
Mama wewe uliyebeba mtoto pale, naomba uje tuone.
Kimbia haraka unapoitwa na nabii. Amen. Alafu sijui kwa nini tunashangaa neno la unabii linapoendelea unapiga makofi kwa Yesu.
Inua mikono yako juu.
Jesus.
Mungu ameniambia nielekeze nguvu na upako juu yako, sababu kuna roho ambazo zinafuatilia maisha yako, zinazuia uchumi, zinazuia hatua za maisha yako yote. Kwa hiyo siku ya leo hizo roho hazitakuwepo katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Wangapi wanasema afunguliwe kifungo chake?
Jesus.
Wangapi wanasema afunguliwe kifungo chake kabisa kabisa?
Jesus power. Professor.
Sema afunguliwe.
Afunguliwe.
Sema tena afunguliwe.
Afunguliwe.
Kuanzia sasa na kufungua.
Yes.
Kuanzia sasa kifungo chako kimeisha.
Jesus.
Kimeisha. Kuanzia sasa.
Yes.
Kimeisha. Kuanzia sasa.
Jesus. Thank you, Lord.
Hebu msogeze. Hebu mwache kwanza. Kuna cheni ambayo naiona kwenye tumbo lake, nataka iondoke.
Oh yes.
Kuna kamba ambayo alifungwa hapa. Naifungua kuanzia sasa.
Amen.
Sogeze. Sogeze hapa. Naona kuna kamba alifungwa hapa tumboni. Ana watoto wangapi huyu?
Watatu.
Ninaona shetani ameikamata siku zake. Huwa zinasumbua siku zake. Naona bridi katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Kuna kamba alifungwa hapa ya kishetani katika ulimwengu wa roho.
Oh yes.
Na hii kamba ndio ilisababisha hadi uchumi ufanye nini? Sawa sawa, eh?
Amen.
Sasa anaufungua uchumi. Inua mkono kwake, funguliwe.
Jesus. Oh yes. Power.
Sema uchumi wake umefunguliwa.
Uchumi wake umefunguliwa.
Maisha yake yamefunguliwa.
Maisha yake yamefunguliwa.
Mateso yake hayatakuwepo.
Mateso yake hayatakuwepo.
Na roho yake ilikoshikiliwa inarudi kuanzia sasa.
Na roho yake ilikoshikiliwa inarudi kuanzia sasa.
Na zile kamba zimekatika.
Zile kamba zimekatika.
Kuanzia sasa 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 zimekatika.
Haya, wewe Maimuna uliyekaa kwenye hilo tumbo kwa muda mrefu, toka.
Jesus.
Haya, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Yes.
Wewe Maimuna, wewe Maimuna, wewe Maimuna, nakuapisha, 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 nakuapisha katika jina la Yesu. Toka!
Yes.
Toka!
Jesus.
Toka!
Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Hebu msogeze hapa kwenye madhabahu.
Power.
Ngoja ninywe maji kwanza ili nipate nguvu.
Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu. Makofi mengi kwa Yesu Kristo.
Joshua, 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 mshushe pale kwenye madhabahu.
Ongeza tena makofi wakati nabii wa Bwana anaendelea. Saa ya uponyaji inaendelea na unabii. Hapana, hayo makofi hayatoshi wewe. Ongeza tena hayo makofi kwa Roho Mtakatifu. Vigelegele vingi kwake Yesu Kristo. Alafu mwambie mwenzio, na wewe inawezekana. Mwambie amini, inawezekana. Piga kelele na vigelegele kwa Jehova. Woo! Nabii wa Mungu anaendelea, miujiza inaendelea, uponyaji unaendelea. Natamani hata wewe unayeshangaa upokee vile vile. Jesus power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema afunguliwe, si ndio?
Kweli.
Tumesema afunguliwe. Ninaomba mtu mmoja aje hapa. Nani mtumishi? Hebu njoo. Ni huyu eh?
Usikae mbali tafadhali.
Hebu mshike kwenye kichwa hapa. Mshike hapa juu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ninazifungua mbingu kwa ajili yako.
Jesus.
Kwa sababu naona mbingu zilifungwa juu yake. Ninaona kuna kofia imekaa kichwani pake.
Prophesy.
Alafu ile kofia ninaona ni ile kofia iliyofumwa na yani kienyeji, yani ni ile kofia iliyofumwa na yani na yale vitu fulani hivi, sijui nisemaje. Yani kuna zile kofia za zinasukwaga na ukili, sijui ukili, sijui ni nini ile, zinakuwa za mimea ya porini. Sasa inasukwa zile kofia zinauzwaga hata barabarani. Sasa ndo naona kofia kama ile amevishwa huyu. Wakati namuuliza Mungu kwa nini kofia hii iwepo hapa, Mungu ananiambia kwamba kuna watu ambao walichezea maisha yake kwa kuziba mawazo yake, yani kila analoliwaza kulifanya lisifanikiwe.
Oh yes. Jesus. Power.
Kwa hiyo anaweza akaongea hata na mtu kwamba nisaidie pesa kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, kwa sababu mbingu zimefungwa juu yake.
Yes.
Kwa hiyo mtu yule anaona ni ugumu kumsaidia.
Oh yes.
Umenielewa vizuri?
Jesus.
Kwa hiyo ile kofia tunaiondoa sasa hivi.
Power.
Ikishaondoka tu utaona maisha yake kuanzia leo yanaanza kubadilika.
Fire. Chapa makofi kwa Yesu.
Kuanzia sasa, katika jina la Yesu aliyenipa mamlaka juu ya pepo wabaya, ikofia kuanzia leo na iondoa sasa hivi, iondoke sasa hivi, iondoke sasa hivi kwa jina la Yesu.
Jesus.
Muinue, muinue, ile kofia imeondoka.
Power.
Sasa nataka tumbariki.
Yes.
Hebu inua mikono yake kwake. Nataka tumbariki.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Sema, e Bwana, uliyemwekea maisha mtu huyu,
Bwana, uliyemwekea maisha mtu huyu.
Ongezeni pale kwa sababu kuna nguvu kubwa hapa. Sema, e Yesu, uliyemuumba mtu huyu kwa sura yako na mfano wako,
Yesu, uliyemuumba mtu sura yako na mfano wako, yale maisha yake
yale maisha yake yaliyokuwa yamefungwa makaburini, sasa hivi hayapo tena makaburini.
yaliyokuwa yamefungwa makaburini, Hayapo tena
Yale maisha yake yaliyokuwa yamefungwa kwenye mapango, sasa hivi hayapo mapangoni.
yale maisha yake yaliyokuwa yamefungwa Saizi hayapo tena mapangoni.
Yale maisha yake yaliyokuwa yamewekwa kwenye kibuyu, kuanzia sasa hivi hayapo kwenye kibuyu.
Yale maisha yake yaliyokuwa yamewekwa kwenye Sasa hivi hayapo kwenye kibuyu.
Kuanzia leo tunayarudisha maisha yake
Kuanzia leo tunarudisha maisha yake kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, Zile baraka zake zilizochukuliwa zimerejea juu yake katika jina la Yesu.
Zile baraka zake zilizochukuliwa
Rejea, rejea. Pokea kuanzia sasa.
Jesus.
Pokea kuanzia sasa.
Yes.
Bwana amekupatia.
Makofi ya utukufu, makofi ya utukufu, makofi ya heshima kwa Roho Mtakatifu, makofi ya heshima kwa Mungu Baba. Piga tena vigelegele na kelele nyingi za shangwe. Power. Professor.
Yeah. Inua mikono yako juu. Namhitaji yule dada pale aliyefunga tumboni pale.
Oh yes, power.
Naomba uje.
Huyo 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 huyo. Karibia na Neema. Yes.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza,
Siwezi kueleza,
siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Unaitwa nani dada? Naitwa Neema. Hujaolewa?
Sijaolewa.
Ulikuwa una sita kwa nini? Eh? Kwa nini hujaolewa?
Nyosha tu maelezo, usiogope.
Niliendaga kufanya kazi huko mjini. Niliendaga kufanya kazi mjini, ndo nilimpata huyu mwanaume ndo akanipa mimba.
Pumula.
Eh.
Ehe.
Nilipokuja huku nikazaa mtoto.
Kazaa mtoto. Ina maana hawa Wakaguru hakuna mwanaume ambaye alikuona wewe ni baby unayemfaa?
Hapo.
Yupo.
Power.
Sema amen.
Amen.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh, hallelujah. Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Simama hapo hapo. We mama pale nakuhitaji wewe.
Oh yes.
Njoo. Wewe mwenyewe uliye na mtoto.
Power. Jesus. Prophesy, man of God. Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu. Hawajajua ni yupi nabii.
Huyo anayekuja mwenye mtoto.
Yes, power.
Yule pale, niletee kwanza, huyo mwache kwanza. Niletee yule pale.
Yes. Prophesy. Watu wanashangaa, sijui unachoshangaa ni kitu gani? Unabii unaendelea, pigia Yesu makofi. Power. Iye.
Nikuulize swali.
Yes.
Si ndio eh?
Ndio.
Sijui nikuulize au nikuache tu.
Muulize nabii kwa kumsaidia.
Bwana asifiwe sana. Mama unaitwa nani? Mary.
Mm.
Okay. Unakaa hapa hapa au nje?
Hapa.
Mji huu au nje ya mji huu, labda niulize.
Yuko kwenye mji huu.
Kwenye mji huu. Inua mikono yako juu. Bwana asifiwe sana. Wangapi mnataka Mungu awaguse?
Power.
Ukiona Mungu hajakugusa wakati huu, ujue atakugusa usiku.
Oh yes. Jesus.
Sawa sawa eh? Kwa sababu unaona muda wetu pia unazidi na mnatakiwa mkajiandae kwa ajili ya kurudi wakati mwingine. Sawa sawa. Ehe. Mungu ananiambia nikufungulie njia za baraka. Si umenielewa vizuri? Njia za nini? Na Mungu atayabariki maisha yako. Sawa sawa. Giza lile litaondoka sasa hivi na hatua zako zitaanza kuangaza. Sawa sawa eh? Haya. Wewe mwenye bebi, ngoja kwanza nikusaidie. Hebu naomba mtu mmoja amshike tumbo lake. Baba, katika jina la Yesu, linayangaza maisha yake kuanzia leo.
Yes. Jesus.
Mara nitakaporudi kwa wakati mwingine, nikute maisha yake yameshabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yesu Kristo.
Amen. Mwache.
Amen. Power. Makofi mengi kwa Roho Mtakatifu. Jesus.
Haya mama, inua mikono yako juu. Sasa hivi historia yako inabadilika. Sawa sawa eh?
Jesus.
Yaani inabadilika kuanzia siku hii ya. Una watoto wangapi?
Wawili tu na mume wako.
Na tumeachana.
Mmeachana. Kwa nini?
Sijui.
Au we mwenyewe mdomo wako ndo mbaya? Aliyekuacha tu hivi hivi mtu amekupenda mwenyewe.
Mama yake. Mama yake.
Mungu atakupatia neema. Bwana asifiwe sana. Nataka niondoe maisha ya ukiwa aliyotembea nayo muda mrefu. Sawa sawa, eh? Shike kifua chake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila roho ya shetani ambayo ilizuia maisha yake kwa kuyavuta nyuma, leo hii nayavuta maisha yake na mkabidhi leo. Baraka ambazo alinyang'anywa nazirudisha leo katika jina la Yesu. Wale waliomuonea wakaanze kupata matatizo kuanzia siku hii ya leo. Kila aliyeinuka kinyume chake, Bwana ainuke juu ya yule adui aliyehuzunisha nafsi yake, na ninampiga kwa moto kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Yes. Fire. Kwa jina la Yesu.
Wale walionyang'anya haki yake wairudishe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, amen.
Power. Thank you, Jesus. Jesus. Power.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Oh yes.
Huzuni yako imeondolewa na huo ukiwa hutauona tena.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Alo, sema amen.
Amen.
Inua mikono yako juu.
Oh yes.
Hebu sema, sema nami e Bwana.
Sema nami e Bwana.
Sema tena, sema nami e Bwana.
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 Ninakushukuru Yesu kwa sababu uko na mimi, kwa sababu uko na mimi, kwa sababu uko na mimi.
Ninakushukuru Yesu kwa sababu uko na mimi, kwa sababu uko na mimi, kwa sababu uko na mimi.
Dada, unaitwa nani? Eh?
Naitwa Gladness.
Gladness. Okay. Hebu mshike tumbo. Hauna watoto eh? Ndio unatarajia. Okay. Gladness,
Abe.
nataka niondoe giza katika ulimwengu wa roho ambalo limekuwa linafuatana na wewe. Unanielewa nachosema?
Amina.
Naona vita vya kiroho ambavyo vimekuwa vikifuatana na wewe.
Nisaidie nabii.
Kwa hiyo ile roho nairudisha nyuma, ikae mbali na wewe. Kuna roho ambayo ilikuwa inakuvizia, ambayo kazi yake ilikuwa inataka uwe mtu wa kuumwa, mwenye magonjwa. Tunaelewana eh?
Amina.
Ile roho ilikuwa na mpango maalum wa kukufanya usiwe na furaha ya afya yako kwenye maisha yako.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli. Mungu amekukumbuka na hiyo roho haitaendelea kukufuatilia.
Amina.
Na ile roho ilikuwa inataka mwaka 2028 usiivuke. Ilikuwa roho ambayo inataka ije ikuangamize. Kwa hiyo kuzimu ilikuwa imeandika kwamba usivuke 2028, lakini leo Mungu ameniambia mwangalie huyo binti na umvushe kwa neema niliyokupatia. Atazeeka akiwa hai, atazaa watoto wengi akiwa hai, atastawi akiwa hai.
Amina. Amina.
Power. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ile mauti ambayo adui zako waliandika juu yako haitakupata kuanzia, imeishaondolewa.
Power.
Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5 kinasema, na kwa kupigwa kwake Sisi tumepona. Kwa hiyo kuanzia leo umepona na mauti, umepona na magonjwa.
Amina.
Yale magonjwa ambayo yalikuwa yanataka yaanze kukupelekea kila wakati usipangue hospitalini, kuanzia leo hayatafanikiwa juu yako.
Amen.
Kuanzia leo yamerudishwa nyuma, kuanzia leo kabisa.
Amina.
Sababu ninaona katika ulimwengu wa roho shetani alikuwa amekusudia uwe mtu wa hospitalini na uwe unanusurika kwenye oksijeni. Bwana asifiwe sana.
Nabii wa Bwana, hata hivi kuna taarifa kwamba mwilini mwake damu imepungua. Kwa hiyo usemacho ni kweli kabisa.
Hata hivi shetani alikuwa anatafuta damu yake, si ndio? Yaani hata hivi damu yake imefanya nini? Kuanzia leo afya yako imerejea.
Amina.
Sawa sawa, eh?
Amen.
Hautahangaika juu ya mimba ulio nayo.
Amina.
Eh?
Amina.
Sawa sawa, eh? Haya. Baba, asante. Kila roho ambayo ilikuwa inatesa nafsi hii, kuanzia leo afya hii nimeikomboa kwa damu ya mwana kondoo. Shike kifua. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna mauti itakupata kamwe, milele na milele. Mauti haina nguvu juu yako tena, katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen. Power. Jesus.
Ametenda maajabu nami siwe.
Uona siwezi kueleza.
Nikiwa mbali ndio naona vizuri, nikiwa karibu mnanichanganya.
Sura
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Nataka niombee watu kama watatu, alafu nimalize ibada.
Yes. Amen.
Sawa sawa, eh?
Amen.
Niombee watu watatu au wawili.
Oh yes. Yes.
Niombee wangapi?
Watatu.
Au wawili.
Oh yes.
Ibada niwe nimeimaliza hapa, ili nabii aweze kuwapa ruhusa, alafu baadaye tuonane. Sawa sawa, eh?
Amen.
Au niwaombee baadaye, eh? Niwaombee baadaye sasa hivi? Ah, okay. Basi sawa. Aya, njoo mama wewe mwenye nywele nyingi kuliko sisi wote. Alafu njoo mama wewe mwenye kitambaa cheusi na sweta lako la Yanga. Sijui unalipendaga Yanga mama yangu au wewe unaga timu? Wewe una timu. Huyo ana timu kweli. Njoo tu mama. Basi natosha hawa watatu. Aliyekuambia uje basi. Huyu mtoto wa nani? Wa kwako. Ah, ndio huyu umemshika pale. Ah. Ana mwezi?
Hapana, ana wiki 2.
Ana wiki 2.
Na siku.
Ana wiki 2 na siku.
Jumanne anamalizia wiki ya 3.
Okay. Sawa sawa. Sawa, nataka nikuombee wewe. Sawa?
Ndio.
Mungu ananiambia nikuombee afya katika mwili wako.
Ndio.
Alafu mtoto atakapokuwa ananyonya maziwa yako
Ndio.
atapata afya.
Amina.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu Mungu ananiambia ndani yako ndio kulimo na tatizo, sio kwa mtoto.
Power.
Umenielewa vizuri? Sawa sawa, eh?
Njoo. Huyo huyo, huyu hapa. Simama hapo. Wameshafika watatu eh? Imetosha, si ndio? Haya. Njoo, msogeze tu mtoto. Ni wa kike, wa kiume, dume kumbe. Pigie Bwana Yesu makofi, mtumishi wa Bwana kaja huku. Nabii nani sio? Nabii Danieli. Kumbe Daudi. Maana nilikuwa naona DD. Ndio maana nikasema Danieli au Daudi. Kumbe ninasema Daudi. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Okay. Safi sana. Mtoto ana afya, hana shida yoyote. Shida iko kwa mama, Mungu atamtendea. Sawa eh? Ayamshike tumbo lake na mwili wake utarejea, utakuwa na nguvu.
Yes. Oh yes.
Sawa eh?
Jesus.
Utakuwa na nguvu, kwa sababu nauona mwili wako katika ulimwengu wa roho umepungua kiasi cha nguvu.
Mm.
Tumeelewana vizuri? Na kiasi cha nguvu kimepotea. Sasa Mungu atakurejeshea afya.
Oh yes.
Mshike na mgongo wake. Baba, katika jina la Yesu, kila matatizo yaliyo ndani ya mwili huu kwa damu ya Yesu, pepo ibilisi, haya, achia, achia, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Yes.
Haya, achia, achia afya hii, ondoka shetani, ibilisi, wewe ambaye ulikaa humu ili kuzuru afya ya mtoto. Unajua ndani ya huyu kuna kifungo ambacho walikuwa wanataka kumuua mtoto, yaani pepo yalikuwa yanataka kumuua mtoto.
Yes. Power. Jesus.
Sasa Mungu alizuia mtoto asipatwe na madhara, kwa hiyo mtoto akatengwa na ile mauti, kwa hiyo haikumgusa kabisa.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Mungu akamuokoa kabisa mtoto.
Amen. Yes.
Kwa hiyo mauti ilitaka kumgusa ili muangamize, lakini Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuanzia leo tunataka tuiondoe hii mauti itoke na kwa mama, kwa sababu mauti hii ilikuwa inamtafuta zaidi mama.
Yes. Mm.
Sawa sawa eh? Inua mikono yako juu mwanangu.
Jesus.
Sawa sawa eh? Mwekee mkono kifuani. Sema, e Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda.
Ee Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda.
Ile roho ya mauti niliyorushiwa ili nife wakati nazaa mtoto, ili nife wakati nimebeba mimba, kuanzia leo hiyo mauti nimeikataa.
Ile roho ya mauti niliyorushiwa ili nife wakati nazaa ili nife wakati nimebeba, kuanzia leo hiyo mauti nimeikataa.
Kuanzia siku ya leo haitanitawala katika jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo haitanitawala katika jina la Yesu.
Rudisha mkono wako kwenye tumbo. Sio wewe. Wewe inua tu mikono yako. Mlaze hapo chini. Hiyo nguvu ya shetani haitaweza tena juu yake.
Oh yes.
Rudisha mkono wako kwenye tumbo lake. Wewe jini makata uliyewekwa kwenye tumbo hili, kuanzia leo kazi yako imekufa na wewe mwenyewe hautakuwepo tena ndani yake, kwa jina la Yesu.
Jesus.
Na ile damu ambayo mlikuwa mnatafuna ndani yake kuimeza, hamtaimeza, mtaitapika na itabaki kwenye mwili wake. Mshike mkono wa kushoto wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, afya yako Imerejea kuanzia sasa. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Inua mikono yako juu. Amen. Inua mikono yako. Naomba mtu mmoja amshike hapa kifua. Dada, ninataka Mungu aiondoe nguvu ya shetani ambayo imekuwa inakufuatilia katika ulimwengu wa roho. Ninaiona nguvu ya shetani ambayo imekuwa inafuatilia maisha yako, halafu maisha yako yanakandamizwa. Roho yako kila inapotaka kuinuka ifanikiwe, inarudishwa chini. Amen. Hebu mshike kifua huyu, mshike kifua. Ile mizimu ambayo imekuwa inamrudisha nyuma hatua zake, mshike hivi hivi, na lile pando ambalo shetani alilipanda halitakuwemo ndani yake, litang'oka. Wewe adui shetani, ibilisi muovu, kutoka kuzimu. Haya, fanya haraka, nisikuone humu kuanzia sasa, nisikuone humu kuanzia sasa. Fanya haraka, toka nje, fanya haraka, fanya haraka. Sina muda wa kupoteza hapa, usikae humu ndani. Mizimu ya mababu uliokuwa umerushiwa itese maisha yako, maisha yako hautateseka kuanzia siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya adui, uchawi uliofanyika juu yako na kila silaha ambayo ilielekezwa juu yako, kuanzia sasa naiondoa juu yako, naiondoa kabisa, naiondoa kabisa. Shikilia hivyo hivyo mama, na kuombea kwa Bwana, na uombea mwili wako wote, sawa eh? Na kazi zako, kazi zako zote, sawa sawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila nguvu ya shetani, nguvu ya yule adui muovu kutoka kuzimu inayotesa na kufuatilia maisha yake kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, iachie kazi za mikono yako, iachie hatua za mikono yako, hatua za maisha yako, katika jina la Yesu. Nenda, mwachie, mwachie. Haya, wewe jini, anza kuondoka mwenyewe. Umekaa tumboni hapa, ndo makao yako ambayo umekaa muda mrefu. Haya, na kuamuru: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nisikuone. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hayo makao, sio yako tena, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Hivi ameolewa? Ameolewa eh? Hawa pepo bwana hawa. Wewe nisifumbue mambo mengine yanayofanya. Nafanya ovyo ovyo sana. Wewe pepo, toka katika jina la Yesu. Kila madhabahu ambayo mliijenga humu. Haya, wewe pepo.
Yes.
Unajua hili pepo ni la kiume.
Power. Jesus.
Hili pepo bana ni la kiume.
Oh yes.
Hivi mume wake ameokoka? Hajaokoka eh? Hii ndoa bana inamilikiwa na mume ambaye amemuoa, alafu inamilikiwa na jini. Bwana asifiwe sana. Yaani jini uwaga anafanya kazi. Anafanya kazi ya mume wa mwanamke huyu hapa. Amen. Ndio kazi anayofanya. Wakati naomba, wakati namuombea, nasikia rohoni sauti ya hili jini linasema, huyu ni mke wangu, ni mke wangu. Amen. Haya, mshike tumbo. Huwa akilala anaona mwanaume kwenye ndoto, anafanya kazi ya mume. Alafu hivi mama yake anaweza kuwa yupo kanisani hapa? Hajaokoka mama yake? Ningemwagiza jambo la kufanya. Hata ndugu yake wa kike hayupo. Yuko wapi? Kuna ndugu wa mume yuko wapi? Huyo ndo namtaka zaidi. Ndo huyu eh? Huyu ni mama mkwe. Mama, hii ndoa ina shida kidogo. Sawa eh? Umesha ni mama mkwe. Ni mama wa mwanaume. Wifi hayupo hapa? Eh? Mama mkwe, naomba urudi kule kwenye. Bwana asifiwe sana. Wifi anaruhusiwa kwa sababu ni mume. Kuna mambo mengine siwezi kusema na mama mkwe. Sawa eh? Wifi, unatakiwa uhakikishe huyu asimwache Mungu. Sawa eh? Kwa sababu huyu pepo leo anaondoka sasa, ila atarudi kufanya vita nao, kwa sababu ana hasira ya kumuondoa saa hii, kwa sababu lengo lake yeye anataka huyu mwanamke amzalie watoto kwenye ulimwengu wa giza. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo atakuwa anajikuta ananyonyesha, na ndio ndoto zake ambazo huwa anaziota. Sawa? Anajikuta kwamba ana mimba ndotoni, ananyonyesha ndotoni. Ana watoto wangapi? Wa mwisho ana umri gani? Na mwaka na nusu. Hakikisha anakaa nyumbani mwa Mungu. Sawa wifi? Haya, wewe pepo, kuanzia dakika hii nisikuone kwenye hili tumbo, katika jina la Yesu Kristo. Jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, jini mahaba, hayatoka. Umeliona? Umeona? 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 Umeona jini huyu amechukia kwa sababu tumeharibu ndoa yake.
Baba Adonai yuko wapi?
Tumeiharibu ndoa yake.
Eti Baba Adonai yuko wapi?
Ndoa ya mtu imeharibiwa. Eti anamtaka mke wake. Eti anamtaka mke wake. Hebu mwekee mkono tumboni, niharibu hiyo ndoa kabisa. Wewe jini, hiyo ndoa sio yako tena. Kuanzia leo huyu mwanamke hatamnyima mumewe ndoa. Ndio kazi anayofanya. Bwana asifiwe sana.
Halo, tunaiharibu eh? Si ndio eh? Hebu sema iharibike, sema iharibike, sema iharibike, iharibike, iharibike. Haya, tulieni. Kuanzia sasa, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Hii ndoa imekufa kuanzia leo. Ndoa ya jini imekufa. Jina lake nani? Eh?
Harriet.
Harriet, eh?
Jesus.
Kuanzia sasa,
Harriet.
Kuanzia sasa Harriet, ninakutoa kwa hao waliokuzunguka. Nafsi yake sasa hivi imezungukwa na mapepo katikati. Amen. Ehe, kwa hiyo tunamtoa pale sasa hivi. Baba, ninaiita nafsi ya mtu huyu itoke kwenye mikono ya hao pepo kuanzia sasa. Toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko kwa jina la Yesu. Kazi ya pepo imeisha, nafsi hii imerudi kuanzia sasa. Amen. Mwache, mwache, mwache. Haya, anaitwa nani umesema? Haya, inuka Harriet. Inuka, njoo, njoo, pigie Bwana Yesu makofi. Inuka, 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 inuka. Inuka, inuka mama. Bwana Yesu amekutendea. Nipe mkono wako hapa. Pigie Bwana Yesu makofi, ongeza makofi. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa kuwa hatateswa tena na pepo. Katika jina la Yesu umeponywa. Pigie Bwana Yesu makofi. Sema amen. Sema tena amen.
Pigia Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Nasema ongeza tena makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Walio na mambo mengi, acha mambo mengi, ongeza makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Ongeza tena makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Ninaamini ametuonja.